Kitaa walikuwa wananiita Unyoya aka Mr Pingu, maana ilikuwa ipiti wiki bila kupigwa pingu. Mara kwa mara nilikuwa nikitoka kuzurura zangu usiku, njiani nakutana na sungusungu ananipiga pingu, eti mwana, kwa nini natembea usiku? Ili waniachie lazima wanidalalie ruzuku. Nikawa nawaambia hapa kitoki kitu, kinachofuata ni mavurugu. Kila siku pingu na mimi, mpaka wana wakasema unyoya mwenyewe chuma, sasa pingu za nini? Kijiweni kwetu nako kaa kwa makini, ukizubaa unashtuka, pingu imeshajaa mkononi tayari, ushapelekwa kituoni ukajibu mashtaka ya uzururaji, kukaa kizembe kijiweni bila kazi. Washaniasa sana wazazi, unyoya acha kukaa kindezi, hao wana washakufanya mtaji, maana kila siku wewe tu ndo mkosaji. Pingu zikizidi utajikuta gerezani, wazazi wako tatutia matatani. Ndo kisa kabisa cha unyoya kuacha kuzurura na kusmoke ujani, kutembea juu ya bati, kupigia gongo mswaki. Nikagundua hizi ishu za pingu ni kupotezeana wakati. Wana nikabadilisha harakati, huwezi kunikuta rodi usiku, si kwamba najishuku, nilishaona uboya kugombana na polisi kila siku, bora nifanye mambo yangu, nisake ruzuku, nisaidie familia yangu, baba na mama yangu, kuliko kila siku kugombana na sungusungu, kuchezea makofi na vurugu. Mwana nimeamua kubadilika, kutii sheria, kukaa mbali na polisi na pingu, kukaa mbali na polisi na pingu.